Halafu we shemeji, huyu umemlea vibaya mtoto huyu, umemdekeza sana. Angalia mpaka jina umembadilisha, Side Mnyamwezi. Side Mnyamwezi, na sisi Wazaramo wapi na wapi? Si Wazaramo wa Viingo mwana, wapi na Unyamwezini? Haya yote yasingetokea, ni wewe shemeji yangu ndio tumefikia hapa.
Shemeji, unaongea hapa yote kwa sababu ya uchungu wa mwanao. Cha kufanya mwanao huyu akwambia ukweli. Wewe Saidi, hebu mwambie ukweli kwanza baba, kwa sababu huyu hapa ndio mwokozi wako na ndio mtetezi wako na kila kitu kwako wewe. Mimi mjomba wako tu. Mwambie ukweli baba kwanza, elewe.
Baba, kwanza nisamehe sana babangu. Baba, nimefanya mengi sana machafu. Nimemkosea Mungu kwa asilimia kubwa sana babangu.
Ha?
Kama nilivyokuambia Arafa, sawa, mimi nipo hapa sio kukuharibia wewe malengo yako ya kimaisha, sio kubia ndani yako. Mimi nipo hapa katika kukusaidia wewe, nataka nikutoe hapo ulipo na kukuweka juu uwe kwenye level ambayo hata wale wanafunzi unaona kule shuleni wanakuja wale wanakuja na magari na manini wazazi wanaleta. Nataka wewe nikutoe nikupeleke kwenye level Arafa. Naomba hebu unielewe juu ya hilo.
Ah, sikia. Kwanza mimi nilivyokuona na ninavyokuonaga naona ni mtu mwenye heshima zako, pia nakuheshimu kama babangu au kama mjomba wangu. Kwa sababu wewe ni umenizidi umri tena sana.
Sawa kabisa.
Sasa unavyoniambia mambo kama haya tofauti na muonekano wako, unanitia matata.
Arafa, mtu aliyokuzidi umri ndo mtu ambaye atakupa mawazo kuliko mtu ambaye upo naye umri mmoja. Sawa, kama nilivyokuambia, sipo katika kukuharibia maisha, nipo katika kukutengenezea maisha. Najua, nafahamu sana kwamba life yako, familia yako ni watu wa hali ya chini, ila mimi nataka nikutoe hapo ulipo uishi katika maisha mengine tofauti. Wewe ni msichana mrembo, nataka uishi kilembolembo, usiishi hivyo kama ulivyo hivyo, eh? Hivi majibu majibu nini? Hapana, nataka nikutoe huko nikuwe katika mtu fulani hivi. Si unajua tena ukitembea hapa mjini unaonekana Arafa.
Ona, yani hivi mimi kwanza unavyoniona ninasoma, afu cha pili umri wangu bado. Kwa hiyo sitaki kushika mambo mawili, elimu na nini. Afu pia hata kule madrasa naposoma sijawahi kufundishwa habari hizi.
Okay, inawezekana ni mara ya kwanza ukakutana naye, ila inawezekana ikawa ndio siku ya kwanza ya kubadilisha life yako.
Ila ngoja nije, inaweza ikawa kweli. Maana hata marehemu bibi kabla hajafariki alinihadisia kwamba babu wenyewe alimsaidia kwa hivyo hivyo.
Sasa tusiongee sana. Nadhani nitakutafuta. Hebu naomba nisaidie namba yako ya simu, then baadaye nitakutafuta, tutaongea zaidi.
Simu tena, nishakwambia nasoma mimi kwetu siruhusiwi kuwa na simu.
Naam.
Ah, mwenyewe sijiruhusu kwanza kuwa na simu na mwenyewe nyumbani kwetu wakali.
Okay. So huwezi kuwa na simu, ila huna uwezo wa kuwa na simu. Sasa subiri kukuoneshea hilo ndio ujue kama leo umekutana na mtu ambaye anakuja kubadilisha maisha yako kutoka hapo ulipo na kwenda juu zaidi. Ngoja nikuoneshe, yaani huu ni mfano tu mmoja wapo kwa siku ya leo. Mimi Side Mnyamwezi ninavyotembeaga natembeaga na simu kibao, siwezi kukupa hii ndogo, siwezi kukupa hii smartphone ndogo hii. Chukua hii, hii ndio unastahili kuwa nayo wewe. Chukua man, usiogope. Yaani ni ya kwako moja kwa moja. Kwanza leo kasajili line, weka humo, then baadaye nani nitakupa nani business card yangu, utanicheki.
Dada, mimi chumba ninacho. Chumba ukitaka chumba na sebule, chumba na jiko, chumba na choo chake, chumba tupu, chumba chenye gypsum, sawa? Bei tofauti. Kuna 35, kuna 25,000, kuna 30,000, kuna 40,000. Nyumba nzima 120,000.
Sasa hivi mimi chumba nachotaka babangu ni chumba ambacho ni kizuri, kiwe na gypsum, kiwe na tiles, kiwe na choo ndani, ikiwezekana hata maji yawe pale pale.
Sawa. Vyumba vipo hapa nyuma kituo cha polisi. Natoka mtu jana.
Ndiyo.
Na vyumba sasa hivi havikai. Hivi ninavyokuambia nina wasiwasi, maana madalali sasa hivi tupo wengi na wote tuna njaa. Inawezekana kuna mtu kashaenda. Ila kunitoa hapa ili twende ukasione chumba kama umekihitaji. Inabidi unipe kisugua goti.
Kisugua goti ndo nini?
Yaani unapotembea goti zinasugulika. Kwa hiyo inabidi unilipe kidogo, hela kidogo tu. Kisugua goti. Sio hela nyingi kama 5,000.
Ah, hiyo ndio 5,000.
Eh.
Hamna shida, mimi kama chumba ni kizuri nakupa kakaangu.
Sawa, mimi najua chumba kizuri sitalipa kule. Hiyo sugua goti unanipasa hivi. Yaani kitendo cha kutoka hapa unakuwa ushani. Kwa hiyo tukienda sasa si ndio unanipa nguvu kule, ukienda utakiona.
Kabla hata sijakiona.
Kama hujalizika nacho na kutafutia vingine, na maana hiyo ushakuwa mteja wangu.
Sawa, kwa sababu mimi nina shida na chumba. 2000 je?
Ah, 2000 hapana, hela ndogo.
Kaka, jaribu je hata 2000.
Inakuwaga 5,000 ndio bei ya kawaida.
Basi mimi niko na hii hapa.
Ngapi?
Hiyo shilingi 4000.
4,000. Ah, hii sawa.
Basi. Nitashukuru kama nitapata chumba kwa wakati.
Kwa sasa hivi sijui nimpigie simu mwenye chumba au twende moja kwa moja.
Au wewe ndio unajua bana, wewe nipeleke mimi nikaone.
Sina shida.
Habari habari.
Habari zenu?
Wewe, ambie mwanangu.
Ah, koma wewe. Huyu wapi? Vitu vyangu.
Vitu gani?
Vitu gani unataka kujua vitu vyangu, vitu gani unaonyesha vitu gani?
Mkongo vipi? Vitu vyangu, vitu vyangu, vitu gani?
Wewe tulia bana wewe. Alafu unafuisha kuvala nguo za mwenzio unakodi wiki mbili bado uko nazo. Umefua kweli?
Unaota nini? Nani nguo gani?
Unajichekesha uonekane mcheshi.
Huu ni mji wangu. Mimi hapa ni nyumbani. Wewe Mkongo tu. Hapo sija kwambia kitu. Yaani wewe foreigner unitishi nani unisumbui. Hapa mimi ni kwangu. Wewe vipi bwana? Afu mtu wenyewe mgeni. Kiswahili chenyewe hujui. Mwenzangu wewe vipi?
Wewe sikia ndugu nakwambia kitu kimoja nataka nikwambie. Mimi mwenzako Kongo. Kongo kama unaona mstari ya vita ambao wanaanzisha pale watu wanapambana mabunduki na hii mimi ndo naambia. Mimi ndo nakobeta yo.
Toka zako. Ungekuwa hapa wewe sasa hivi. Sasa nikwambie kitu.
Nakobeta yo ndo. Nakobeta yo.
Mkongo,
Kaka.
Wewe.
sikiza nikwambie kitu. Mkongo sikiza nikwambie kitu. Mimi naitwa Side Mnyamwezi.
Kaka.
Yaani daa nzima unajua mimi mtoto wa daa.
Ngo.
Wewe unisumbui.
Ya okay.
Yaani wewe foreigner tu. Wewe vipi?
Ndeko, elile lipangola katika shamba mwenda mwa zaga maene to swala minyo to shanta malunda ndeko na ngai.
Usiletee yako.
Komo na ngai rapepesha mkongo ajela tokea Kinshasa. Nataka nguo zangu. Tulia.
Baby.
Wewe tulia tu wewe.
Ushachukua simu tayari eh?
Simu ya nini? Mimi nataka wewe unajua wewe unafikiria matele yako anaweza kafika nani gharama
Mambo ya yako kwa simu.
Kwani kuna nini basi mnielewesheni?
hii nguo yangu?
Baby tulia kwanza baby. Wewe upo kwa nani kwa ajili yangu mimi, achana naye huyu nimalizane naye.
Sikia kama umengoa kama
Ndugu yangu mimi huyu, wewe tulia baby.
Basi tuende kwanza afu tukirudi mtaonana.
Basi ngoja nikwambie kitu sawa. Wewe sasa unataka seti. Ngoja basi na ninavua mwenyewe sawa.
Toa.
Mwanangu jue sio. Kwa kufanya ujue sio ni.
Wewe ndeko doze. Elile lipangola katika shebo mwana mote zaka maneno to swala minyo to ndeko na ngai. Ozonga nayo. Wewe bebi yako amevaa namba 6. Namba 6 anavaa kina facial. Wanakaa pale katikati wanazungusha pale mpia wakina shukudu makudubela. Oh, anavaa namba 6 kuna kuona umeomba nguo.
Ngoja kwanza baby, ngoja ngoja. Ila sasa kwambia Mkongo, kwa hichi ulichokifanya hichi leo utaona.
Wewe. Sasa ona, ndeko. Chukua mshina wako. Chukua na hii. Abeshi nisaidia. Sasa hii hapo kama unakuja na pesa yangu ndio nitafidia kwa ajili ya ile siku ambayo umekala nayo vitu vyangu. Ndio nitakupa.
Sikiza nikwambie kitu, sawa? Na hakikisha unaondoka hiki nani Tanzania, subiri uone.
Ila alichonifanyia Side, yani sijapenda kwa kweli. Kuna siku alinikuta na mtu wangu tumekaa baa tunakunywa, umenielewa? Yakaja, alipokuja si unajua mimi namjua naye ananijua. Ah, bwana Dashanti vipi? Safi, umenielewa? Naona shemeji amepoa hapo, nikamwambia yeye kawaida. Da, nivione vitu hivi vinapatikana patikana wapi? Umenielewa? Alikuwa amevaa cheni na saa, umenielewa? Alivyovichukua vile vitu akanambia, "Oya, kidogo ajifanya kama anapokea simu, kuongea na simu mwisho siku kakimbia na vile vitu." Sasa mtu wangu anahisi mimi kama nimempanga yule sije kimbia na vile vitu, na mimi ananisumbua kila siku.
Naomba mnipumzishe jamani. Mnipumzishe, nimechoka kusikia maswala ya Saidi. Kila siku Saidi, Saidi na mjomba wake huyu, mimi nimeshawachoka kwa kweli. Kama ulikuja nyumbani kwangu kwa ajili ya swala la Saidi, mwanangu, ninachokushauri sitaki nikuone nyumbani kwangu kwa ajili ya swala la Saidi. Yaani kama ningekuwa najua umekuja kwangu kwa ajili ya Saidi, nisingesimama hapa. Kwa sababu huko nimetoka kusuluhisha kesi, kichwa chote kinaniuma. Hapa nakuja nasikia maneno ya Saidi, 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 nimechoka.
Nishaandika barua kibao huyu Saidi. Yaani light kama ningekuwa na uwezo huyu Saidi na mjomba wake ningewafungilia mbali, lakini ndo sina uwezo. Afu wewe leo unakuja kuniletea tena habari za Saidi. Sasa sikiliza. Mimi habari za Saidi nyumbani kwangu usiniletee. Tena usiniletee kabisa. Nimechoka.
Kama umechoka acha ujumbe. Kwa sababu hiyo ndo kazi yako mama. Unaponiambia nikupumzishe na mimi nadai kitu changu na wewe ndo mjumbe, kwa nini nisije kukushtakia kuhusu mwananchi wako? Mimi pia ni mwananchi wako. Unapokuja kukupa malalamiko juu ya mwananchi wako kitu ambacho amekifanya, huwezi kuniambia maneno kama hayo. Wewe yani wewe ilibidi uniambie bwana mwanangu nitakusaidia hiki na hiki na hiki, lakini ukianza kuniambia kwamba eti nipumzishe, mara nimechoka, mara sasa hivi mimi nifanyeje?
Sio kwa Side na mjomba wake. Sio kwa Side na mjomba wake. Hivi unajua hao watu wana matatizo sana? Eh? Unawafahamu vizuri hao watu hapa mtaani kote wanajulikana matatizo yao. Mimi Side washaleta kesi mara ngapi kwangu? Eh? Kwa ajili ya huyo Side na mjomba wake. Kwa hiyo hata hili sitaki kulipokea tena kwangu, nimewachoka. Kwa hiyo kama unataka nenda polisi, nyumbani kwangu sitaki kukuona.
Watu wengine kama hawana akili. Sasa uligombea nini ujumbe kama mambo yenyewe hayawezi? Yaani mwananchi mmoja tu anasumbua.
Tena ukome. Iwe mwanzo na mwisho kunizoea. Unanitoka kote na kuja hapa kunizalilisha?
Hapana mpenzi.
Hapana, hapana nini?
Yule anijui simjui.
Anakujua yule. Unatoka kote hao baby, twende, sijui nini, unakuja hapa kunizalilisha mimi?
Queen my love, nakuomba basi mpenzi wangu, turudi hebu ndani basi.
Wewe unanichukuliaje?
Ha?
Niangalie kwanza. Niangalie. Unanichukuliaje? Unafikiri wanaume ngapi kwa unanitaka mimi? Eh?
Najua.
Hakuna cha najua. Iwe mwanzo na mwisho kunizoea, mpuzi mmoja wewe.
Queen.